Ukomavu kisiasa ni moja ya kati ya mambo ambayo watu wote duniani daima baada ya Tanzania kuweza kumpoteza kiongozi wao mpendwa, Rais John Joseph Pombe Magufuli, rais ambaye alibeba maono ya Watanzania wengi, alibeba maono ya kesho yake, kama ambavyo alikuwa akijipambanua sana katika hotuba zake.
Wa Jeshi la Wananchi wastaafu.
Kalamu yangu leo ikaona ijaribu kuangazia walau kufahamu wanawake waliopata nafasi ya kuwa marais katika bara la Afrika. Ndiyo, unaweza ukazunguka sana. Moja kati ya nafasi kubwa katika uongozi ni uraisi. Sote tunafahamu. Sasa wengi tumeweza kuliona hili la Tanzania na kutuamsha hisia kubwa sana. Ndio maana Tanzania wao wanawake wanasema kwa sasa wao wako bize kuongoza nchi, wanaume wawapokee majukumu yao ikiwepo kulea pamoja na kupika. Hao ndio wanawake wa Tanzania. Sasa siku ya leo BONGOSTAR tukaona sio poa, wacha tufungue kurasa tuwafahamu baadhi ya wanawake walioweza kusikika na kuitikisa dunia. Lakini pia wanawake hao waliweza kuwa katika ngazi za juu sana kiuongozi ama ngazi za uraisi. Kutoka nchini Liberia, Ellen Johnson Sirleaf, mwanamama huyo ambaye ni mwanasiasa na mchumi, ndiye aliweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza barani Afrika kuwa rais wa kuchaguliwa, na aliweza kuchaguliwa kuwa rais wa Liberia mnamo mwaka 2006 mpaka mwaka 2018. Sasa Bi Ellen ambaye amezaliwa katika mkoa wa Monrovia huko nchini Liberia, historia yake katika siasa sio haba, kwani mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1973 alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Uchumi, na ilipofika mnamo mwaka 1980 mpaka 1985 aliweza kujulikana sana, na hiyo yote ni kutokana na uadilifu wake, na alikuwa na kipato binafsi, lakini alichukiwa sana na aliweka historia na bado lakini alichukiwa sana na aliweka historia na bado inatajwa kuwa ni mwanamama aliyewahi kuhukumiwa miaka 10 jela, lakini aliweza kuitumikia kwa muda mfupi tu akaweza kuachiwa huru. Bi Ellen alikuwa ni shujaa wa kweli kweli. Lakini mwanamke mwingine Banda.
Ni Joyce
Alipata nafasi ya kuwa mwanamke wa kwanza wa nchini Malawi.
kuwa rais
Lakini mwanamke mwingine ni Joyce Banda. Alipata nafasi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchini Malawi na wa pili barani Afrika, ambapo alichukua nafasi hii baada ya rais wa Malawi Bingu wa Mutharika kuweza kufariki dunia. Banda alipata nafasi hii akiwa na umri wa miaka 61 na kuwa mwanamke wa kwanza kusini mwa Afrika kuwa rais mwanamke. Historia yake katika uongozi pia si haba. Anatajwa kuwa ni mwelimishaji na mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2009, lakini pia kuwa makamu wa kwanza mwanamke wa Malawi kutoka mwaka 2009 mwezi Mei mpaka mwaka 2012 mwezi wa 4 barani Afrika. Lakini pia mwingine anaitwa Ameenah Gurib. Amezaliwa mnamo mwaka 1959 nchini Mauritania na ni mwanasiasa na msayansikia pia, au tunaweza tukasema ni mwanasayansi. Lakini pia mwingine anaitwa Ameenah Gurib. Amezaliwa mnamo mwaka 1959 nchini Mauritania na ni mwanasiasa na msayansikia pia, au tunaweza tukasema ni mwanasayansi ambaye alikuja kuwa rais wa sita wa Mauritania kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Alichaguliwa kuwa rais mnamo mwezi Disemba ya mwaka 2014. 2018 aliweza kujiuzuru baada ya kuibuka kwa skendo ya rushwa iliyomwandama, ambapo yeye binafsi alisema anajiuzuru kwa maslahi ya taifa lake, kwani hicho kitendo hakuhusika nacho. Na mwanamke mwingine ni Sahle-Work Zewde, ndiye rais wa kwanza nchini Ethiopia katika historia ya nchi hiyo, na alipata nafasi hiyo Ya kuweza kuteuliwa baada ya rais wa taifa hilo kuweza kujiuzuru. Kabla ya kuteuliwa kwake, Zede amewahi kulitumikia taifa hilo katika nafasi ya ubalozi kwenye mataifa tofauti tofauti. Amezaliwa mnamo mwaka 1950 na mwaka 2019 jarida la Forbes walimtaja kama ni mwanamke namba 93 mwenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Historia imekuwapo toka kipindi hicho, lakini leo tena mwaka 2021 baada ya yule wa kuitwa John Pombe Magufuli kuweza kufariki dunia, akaweza kuchukua nafasi ya uraisi. Makamu wake wa rais si mwingine ni huyu Samia Suluhu Hassan. Mwanamama huyu ambaye ni jasiri, leo ameweza kushika kijiti, ameweza kuwa amri jeshi mkuu na kuiongoza Tanzania, kuwa ndiye mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya juu zaidi serikalini toka nchi ya Tanzania iweze kupata uhuru kutoka kwa mkoloni. Tunasema Mungu akubariki, safari ya matumaini iweze kuwa nawe. Tunakutakia kila laheri katika uongozi wa taifa hili, tusiyoweza kuyumbishwa na kitu chochote kile.
Nchi yenye utajiri mwingi sana. Nchi tusiyoweza kuyumbishwa na kitu chochote kile.
Shukrani sana. Hii inaitwa Bongo Star. Leo ni nafasi nyingine tumefungua.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Hii inaitwa Bongo Star. Leo ni nafasi nyingine tumefungua ukurasa kuwafahamu baadhi ya wanawake waliowahi kuwa maraisi ama waliowahi kushika ngazi za juu zaidi barani Afrika. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nasi hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana hapa hapa. Tunasema kwa pamoja, bye bye.
Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia kwa kuanzia na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni marais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika.